Watumishi wa Mungu mnaonitazama na kuniangalia, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mwinjilisti Stefano Musa kutoka kanisa la Pentekosti hapa Kijitonyama. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo, nikiwakaribisha katika siku ya tarehe 11 ambayo ni Jumapili ijayo. Tutakuwa na ibada nzuri ya mafundisho ya neno la Mungu na somo litakalosimama nguvu ya maombi kwa kijana. Nguvu ya maombi kwa kijana. Kwa nini nguvu ya maombi kwa kijana? Kwa sababu tunajua vijana wengi wana changamoto nyingi, wanapitia vitu vingi. Bila Mungu huwezi kutoboa katika hizo changamoto, bila Mungu huwezi kutoka katika hizo changamoto. Lazima umtafute Mungu na Mungu aonekane kwenye maisha yako, kwa sababu tunasoma kwenye Biblia wako watu ambao walipita katika majaribu na katika vitu mbalimbali na Mungu alionekana. Mfano mfupi tunaona kwenye Biblia mtu mmoja anaitwa Elia. Tunaposoma kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 na ule mstari wa 17, tunasema Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, ambao aliomba kwa bidii na Mungu akamsikiliza. Kwa nini tunasema Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi? Kwa sababu swala la maombi aliangalii jinsia, aliangalii kwamba huyu ni binti wala huyu ni mvulana. Tunaangalia huyu ni mwanadamu, na mwanadamu ana uhitaji na ana kila kitu mbele za Mungu. Kwa hiyo leo ninapokaribisha kwenye siku hiyo, tutafundishana namna ya kumtafuta Mungu kwenye maombi, na ili Mungu ajibu lazima tuombe, na ili Mungu afanikishe mahitaji ulionayo lazima uwe ni muombaji, na maombi hayo lazima yawe na bidii. Na unajua bidii ni ziada ya kawaida, kwamba umevuka mipango. Kama ulikuwa unaomba dakika 2, basi uombe zaidi ya dakika 2 ili Mungu ajibu. Na kukaribisha sana siku hiyo, tutaongea mengi leo, nimekuonyesha kwa ufupi ili uweze kujua nini makusudi ya Mungu kwake na nini tunahitaji mbele za Mungu. Ulio nayo Mungu anayajua, lakini bila kuomba Mungu hawezi kufanya. Na kuhitaji tarehe 11 Jumapili saa 8 mchana mahali hapa ibada inaanza. Tutajifunza maneno mengi ya Mungu, kutafuta nguvu ya maombi kwa kijana wa jinsia zote. Yoyote ambayo unauhitaji, karibu sana Kijitonyama kwenye kanisa la Pentekosti mahali hapa. Mungu akubariki na kutakia siku njema na usikivu mzuri, na naamini Mungu atakuacha, atakubariki na kukuinua siku hiyo. Karibu sana popote ulipo hapa kwenye jiji la Dar es Salaam na viunga vyake, ni kutaarifu namna ya kufika kanisani kwetu, kanisa la Pentekoste Kijitonyama. Kama unatokea Sinza, unatokea Mwenge, unatokea sehemu yoyote ndani ya jiji la Dar es Salaam, hakikisha kwamba kituo chako kiwe Afrika Sana. Ukishifika Afrika Sana, hapo kuna barabara inayoelekea Mabatini. Kanisa letu haliko mbali na soko la Afrika Sana. Hatua chache kutoka hapo utakuwa umefika sokoni. Na hata kama utakuwa bado unatatazika, uliza yoyote kanisa la Pentekoste Kijitonyama liko sehemu gani. Baada ya kushuka kwenye kituo cha Afrika Sana, utaelekezwa na mtu yoyote na atakufikisha mahali hapa. Hauhitaji usafiri yoyote baada ya kushuka kituoni, ni hatua chache kutoka hapo kituoni kufika kanisani kwetu. Karibu sana na tunakupenda na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda na wakati huu tena nakuja mbele yenu kuwahitaji vijana kwa ajili ya kuweza kushiriki pamoja ibada yetu ya maombi ambayo itafanyika siku ya Jumapili mchana wa saa 8. Kuanzia muda huo tutakuwa na neno la Mungu kujifunza nguvu ya maombi. Kwa hiyo nipende kuwashirikisha vijana kutoka pande zote, wa rika lote, ambao unajitambua wewe ni kijana unahitaji kutambua nguvu ya maombi katika maisha yako kama kijana, basi hebu tuweze kushiriki pamoja. Tutakuwa pia na huduma nzuri nzuri ya praise and worship kama ambavyo mnaweza mkaiona. Pia tutakuwa na mhudumu mzuri mzuri ambaye ni Stefano Musa, mwinjilisti. Amejipanga vizuri kwa ajili ya kuhudumia vijana. Niombe vijana uwepo wenu, na pia tutapata na huduma pia ya chakula kwa ajili ya kuweza kulisha, kupata chakula cha kiroho na kimwili pia. Kwa hiyo Mungu akubariki popote ulipo, usikiapo sauti hii, kusanyika na ujumuike pamoja nasi katika siku ya Jumapili ya tarehe 11 ya mwezi wa 4. Ubarikiwe.